Bwana, hii ni Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya kupitia W News. Inaendelea kupewa nguvu na Wasafi Betting, ambapo wanakuambia Wasafi Betting mkwanja kila beti, na kikubwa zaidi nipo eneo hili la Ihumwa hapa jijini Dodoma, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania, Jenerali Venance Mabeyo ameweza kuzindua kituo cha mafuta ya magari ambacho ni mradi wa jeshi la wananchi hapa nchini kwetu Tanzania. Na hii ndio ripoti kamili kutokea maeneo haya ya Ihumwa.
Sisi tunaomiliki vyombo vya usafiri, magari, pikipiki, tuwe wateja wa kwanza katika mradi huu. Sawa? Waingereza wanasema charity starts at home. Kwa tafsiri ya kawaida tu wanasema wema lazima uanzie nyumbani kwako. Huwezi kuonyesha wema kwa wengine wakati wewe kwako huna wema wowote. Sisi wenyewe Wanaihumwa tukiwa waanzilishi, tukawa ndio wateja wakubwa, tutawavuta hata majirani zetu, nao watakuja. Tuonyeshe umoja wetu katika miradi hii. Tuwe na mitizamo chanya wakati wote. Wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa pia tayari wameanzisha miradi ya kimkakati ambayo inalenga kujilisha na kuwa na akiba ya chakula itakayolipatia taifa usalama wa chakula. Nchi ikikosa chakula kunakuwa na njaa. Kukiwa na njaa kunakuwa hakuna amani, hakuna utulivu. Kinachotakiwa ni kujiamini kwamba tunaweza kubadili mitizamo yetu iwe chanya wakati wote, kuwa wabunifu lakini kuwa waadilifu katika hii miradi. Hakuna kisichowezekana, na wenzetu wameweza. Kwa nini sisi tusiweze? Tuna taaluma chungu nzima humu ndani, lakini tumezilaza. Tuziibue hizi taaluma tulizonazo kwa manufaa ya jeshi na taifa kwa ujumla. Tukiwa na spiriti hiyo, hapo ndio uzalendo unapokuja. Tunaipenda nchi yetu, na tunapoipenda nchi yetu tuko tayari kuilinda nchi yetu, tuko tayari kuitetea nchi yetu, tunajivunia nchi yetu. Hakuna mwingine wa kuja kutulindia nchi yetu, ni sisi wenyewe. Na utayari huu lazima tuutengenezee mazingira ya kuhakikisha kwamba tunavitendea kazi bora zaidi, tuna huduma bora zaidi.
Tunawapongeza kwa juhudi ambazo walizochukua ndugu zetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, licha ya kuwa na jukumu kubwa la ulinzi na usalama wa nchi yetu, lakini pia kama alivyosema mkuu wa majeshi kwamba wameanza kufanya miradi mbalimbali ikiwa ni kuifanya jeshi lijiendeshe kiuchumi zaidi. Kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta ya mafuta na usafirishaji tunawahakikishia kwamba chaguo lao ATN ni chaguo sahihi, kwa sababu tuna uhakika wa usambazaji wa mafuta kwa kipindi chote cha mwaka, kwa sababu tuna leseni kubwa ambayo imethibitishwa na mamlaka ya mafuta ambayo ni EWURA. Tunaagiza mafuta ya kutosha na tuna stoku za kutosha kwa kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo tunapenda kuhakikishia wenzetu wa Jeshi la Wananchi kwamba wako sehemu salama na watakuwa wanapata mafuta ya uhakika ambayo yenye vinasaba.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.